Leo tunatazama michuano ya AFCON. Michuano ya AFCON ambayo huwa inarindima kila baada ya miaka miwili katika ardhi ya Afrika. Ndiyo, ardhi ya Afrika iliyosheheni vipaji vikubwa kweli kweli. Timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, imeshafuzu mara tatu. Je, ni lini watatoa ubingwa wa michuano hii kama ambavyo wanaongoza vinara wa michuano hii Egypt? Leo tutatazama chimbuko la michuano hii ya AFCON. Chimbuko la kombe la mataifa ya Afrika lilikuwa mnamo Juni mwaka 1956. Wakati huo uundwaji wa Confederation of Africa Football ulipendekezwa katika mkutano mkuu wa tatu wa bunge la FIFA mjini Lisbon. Kulikuwa na mipango ya harakati za mashindano ya mataifa barani Afrika na kuanza kufanyika. Na mwaka wa 1957 mwezi wa Februari, shindano la kwanza la kombe la mataifa ya Afrika likafanyika mjini Khartoum, Sudani. Wakati huo hakukuwa na mechi za kufuzu mashindano hayo, kwani uwanjani kulikuwa na mataifa manne pekee. Timu hizo ambazo zilianzishwa katika mashindano hayo ilikuwa ni timu ya Sudani, Misri na Ethiopia. Wakati huo Afrika Kusini akajumuika, lakini kimbembe cha Afrika ya Kusini na masuala ya ubaguzi wa rangi ilikuwa ni ngumu kwao kuendelea kushiriki katika michezo hiyo. Hivyo Afrika ya Kusini, kwa kuwa na wachezaji wengi wenye rangi tofauti na za Afrika, walikataa kuwajumuisha baadhi ya nyota wengine katika mchezo huo. Hivyo wakaingiza wachezaji wale wenye ngozi nyeusi tu kwa sababu ya ubaguzi wa rangi, na hapo ndipo ambapo wakakutana kipigo kutoka kwa Ethiopia, kipigo kizito kweli kweli, na hivyo wakafurushwa katika michezo hiyo. Na kikosi cha timu ya Ethiopia kikaichapa Afrika Kusini na kutinga fainali katika michuano hiyo. Sasa kutokana na tukio la ubaguzi wa rangi, kikosi cha Afrika ya Kusini kilipigwa adhabu na kushindwa kuingia kabisa katika tournament hizo. Sasa wakajikuta Ethiopia wanacheza mara mbili katika michezo hiyo, na kutokana na tukio hilo Afrika ya Kusini kujiondosha, zikapigwa mechi mbili kati ya kikosi cha Ethiopia dhidi ya kikosi cha Egypt. Na hapo ndipo ambapo Misri akawa bingwa wa kwanza wa mataifa ya Afrika, yani AFCON. Hiyo ni mwaka 1957. Na ukumbuke kwamba nusu fainali walikipiga ni kati ya Sudani dhidi ya kikosi cha Misri, na hatimaye Misri kutinga fainali na kucheza fainali na Ethiopia na kuichapa Ethiopia na kutoa ubingwa huo wa AFCON kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa michuano hiyo. Na baada ya miaka miwili baadaye, Misri ndio wakawa wenyeji wa michuano ya pili ya michuano ya Afrika, yani ANC, mjini Cairo, ambako timu tatu zilishiriki, yani zile Sudani, Ethiopia na Misri wenyewe. Hii ni kwa sababu Afrika ya Kusini walijiondoa katika michezo hiyo baada ya adhabu nzito ya ubaguzi wa rangi, hivyo wakaondoshwa na timu tatu kwa raundi ya pili wakacheza. Na tena Misri akiwa nyumbani kwake Cairo, sebuleni kwake, akatoa ubingwa huo wa pili mfululizo, na tena akimpiga Sudani kwenye mchezo wa fainali. Baada ya mwaka huo 1957 na hatimaye 1959 zikarejea tena mwaka 1962 ambako fainali hizi zilichezwa katika jiji la Addis Ababa, Ethiopia, na wakati huu zikiwa timu 9 zimeshashiriki kwa sababu ya ueneaji wa timu katika mashindano haya. Katika michuano hiyo ya mwaka 1962, kikosi cha Ethiopia ndio kilikuwa mwenyeji katika michuano hiyo, na timu kama Nigeria, Tunisia ziliungana na kuweza kushiriki katika michezo hiyo. Hapo ndipo ambapo Ethiopia wakiwa moto sana wakaichapa Tunisia na kuweza kutinga hatua ya fainali na kuilaza kwenye fainali timu ya Egypt, yani kutoka katika jiji la Cairo nchini Misri. Hapo ndipo ambapo wakatoa ubingwa Ethiopia wa Habesh na kuweza kutangaza ubingwa wa kwanza wa michuano ya AFCON, na wao wakitawazwa mabingwa mwaka 1962. Kipute kilipigwa mpaka dakika za ziada, hakujapatikana mshindi, lakini wahabishi hao wakapambana kufa kupona, wakaibuka na ushindi wakimlaza Mfarao kwa ushindi na kutoa ubingwa katika michezo hiyo. Na mwaka 1960 Ghana waliingia katika michezo hii ya michuano ya AFCON barani Afrika, na hapo ndipo ambapo balaa lake likaanza kuhadithiwa kwa Ghana zamani hiyo. Wakati huo Ghana wakaingia katika kinyang'anyiro cha ushindani na kumtwanga Msudani na hatimaye kutoa ubingwa wa kwanza. Lakini baadaye hawakuishia hapo, wakanogewa na utamu wa ubingwa, wakamtwanga tena Tunisia kwa msimu mwingine na hatimaye kutoa ubingwa wa pili na kusawazisha yale ya Misri, na hatimaye timu mbili kutoka Afrika zikawa zimetoa ubingwa mara mbili zikiwa zimefungana, yaani Ghana pamoja na kikosi cha Misri. Na wakati huo kumbuka, Ghana ilitoa ubingwa ikiwa na wachezaji wawili pekee kutoka wale walioshiriki katika michuano iliyopita, yaani mwaka 1960 na mwaka 1963. Michuano hiyo iliendelea kwa kasi na kuendelea kutengeneza mvuto kadri ambavyo inachezwa. Sasa mwaka 1968 ilibidi mpango wa michuano hii uweze kubadilika na kutoka timu 8 mpaka timu 22 ambazo ziliweka katika makundi, na timu hizo ziliweza kuweka katika makundi hayo ili kuweza kumpata timu ambayo inaweza kuwa bingwa na hatimaye kucheza katika hatua zinazofuata. Timu hizo zilicheza michezo ya mizunguko ambapo timu mbili bora zaidi katika kila kundi zilifaulu katika nusu fainali. Mfumo huu uliendelea kutumika hadi katika fainali za mwaka, na hatimaye Wakongo wakatoa ubingwa huu wa kwanza kabisa katika michuano hii ya AFCON. Baada ya michuano hii ya mwaka 1968, shindano hili limeendelea kuvutia kwa kasi kubwa sana, na hatimaye nyota kutoka katika kikosi cha Ivory Coast akifahamika kwa jina la Laurent Pokou katika mwaka 1970 alishindilia nyavuni mabao 6 na mwaka 1968 aliweka kambani mabao 8 na hivyo kuwa na jumla ya mabao 14 kwa ujumla, na aliendelea kushikilia rekodi hiyo mpaka mwaka 2008. Na ikumbuke kwamba katika michuano hii mara ya kwanza kabisa imeanza kuonekana kwenye runinga ilikuwa ni mwaka 1970, na hapo ndipo ambapo mwamba Laurent Pokou akifanya kwake katika mashindano mawili akifunga mabao 14 katika mashindano mawili mwaka 1968 na mwaka 1970 akiweka kambani mabao 14. Wakati Laurent Pokou akiendelea kufanya kwake katika michuano hiyo, na hiyo ikumbuke 1970 michuano hiyo ilikuwa inaonyeshwa wazi kabisa katika jiji la Khartoum pale nchini Sudani. Na hapo ndipo ambapo raia wakaendelea kuifuatilia michuano hii ya AFCON kwa kutazama wakiwa katika vyumba vyao vya nyumbani. Shindano hilo likiwa linapigwa katika jiji la Khartoum pale Sudani, ndipo ambapo Sudani kwa mara ya tatu mfululizo wakishiriki katika michezo hiyo wakaitwanga Ghana iliyokuwa inashiriki michuano hiyo kwa mara ya nne mfululizo na kutoa mara mbili. Na tangu mwaka 1970 mpaka mwaka 1980 mataifa sita mbalimbali yaliweza kutoa taji hilo: Sudani, Congo Brazzaville, Congo DRC hapo zamani ikifahamika kama Zaire, Morocco, Ghana na Nigeria. Wakati huo kikosi cha Misri kinaongoza pia kutoa taji hilo. Na nikukumbushe kwamba kikosi cha DR Congo zamani kikifahamika kwa jina la Zaire kilitoa ushindi huo wa AFCON kwa mara ya pili katika mwaka 1974. Ikumbuke kwamba mara ya kwanza walitoa ubingwa huo wakiichapa Zambia katika mchezo wa fainali. Na ikumbukwe katika michuano hii ya AFCON, fainali pekee ambayo imewahi kurudiwa mara mbili ni mchezo kati ya kikosi cha Zambia ilichukua ushindi wake wa tatu mwaka 1978, na katika mwaka 1980 shindano lililofanyika Nigeria ambapo timu ya taifa ya Nigeria ilikuwa mwenyeji iliilaza Algeria na kuichapa na hatimaye kutoa ubingwa wa kwanza katika michuano hiyo. Na ikumbukwe kikosi cha timu ya taifa Tanzania ndio kwa mara ya kwanza na chenyewe kimejipenyeza katika michuano hiyo ya AFCON. Enzi hizo wakina Peter Tino wakiwepo katika kikosi hiko wakifanya vyema kweli kweli, lakini hawakutoka hata na pointi moja katika michezo hiyo. Baada ya hapo sasa ukaja mwaka 1980 na utawala wa kikosi cha Kameruni na Nigeria. Ghana iliweza kunyakua ubingwa huo mara 4 mwaka 1982 baada ya kuishinda Algeria katika fainali katika muda wa ziada. Ikumbukwe katika mwaka huo wa 1982 kikosi cha Ghana kikiwa mwenyeji kilichapa kikosi cha Libya baada ya sare ya dakika 90 wakifungana 1-1 na kuongeza dakika 120 na hatimaye kuitwanga Libya katika mikwaju ya penati na hatimaye kutawazwa bingwa na kutoa taji hilo kwa mwaka 1982. Nao Kameruni walirejea na kuchukua taji miaka miwili baadaye na kuishinda Nigeria. Katika shindano hili Kameruni walipapatuana na Misri ikiwa ni mwaka 1986. Misri wakiwa wamekosa ubingwa kwa muda mrefu sana warejea kwenye kasi ya kutoa ubingwa. Tangu walipochukua ubingwa huo mwaka 1962 warejea katika piki yake na hatimaye kurejea kuchukua ubingwa mwaka 1984 na mwaka 1988 na mwaka 1990. Hatimaye radha ya michuano hii ikaendelea kupanuka na hatimaye kuleta radha kila eneo na kwa kila nchi ikitamani kushiriki katika michezo hiyo. Na mwaka 1992 kombe hili la mataifa ya Afrika lilipanuka na hatimaye kushiriki timu 12. Timu hizo ziligawanywa katika makundi manne, kila kundi likiwa na timu tatu. Katika mwaka 1992 mchezaji wa kutumainiwa sana kutoka taifa la Ghana akifahamika kwa jina la Abedi Pele Ayew, baba wa Jordan Ayew na Andrew Ayew, huyo ndio yule aliyefahamika kwa jina la Pele, akiwa katika kiwango bora sana akifunga mabao matatu na kuisaidia kikosi cha Ghana kutinga fainali ya michuano hiyo. Hapo ndipo ambapo wakatoa tuzo ya mchezaji bora, na hapo Ghana wakicheza fainali ya kikosi cha Ivory Coast na kupoteza katika mikwaju ya penati, ambapo zilipigwa penati 11 na hatimaye akapatikana mbingwa akiwa ni Ivory Coast. Na wakati huo mwaka 1992 kikosi cha Cote d'Ivoire Ivory Coast ambao ni wenyeji wa michuano msimu huu wakiwa wameshinda mechi 6 mfululizo bila kufungwa mchezo wowote. Baada ya miaka miwili baadaye, ule mpango wa kuingiza timu 12 ukaendelea na hatimaye michuano hiyo ikafanyika katika jiji la Tunis huko nchini Tunisia, na hatimaye kikosi cha Tunisia kuondolewa katika michuano hiyo. Tunisia iliondolewa mapema katika michuano hiyo baadaye. Nigeria ambayo ilifuzu katika kombe la dunia la kwanza katika historia ya mashindano hayo, hii ni baada ya kuichapa Zambia, ambapo katika kipindi hiko walikuwa na msiba mzito baada ya kupata ajali ya maafa ya wachezaji wengi walioaga dunia katika kikosi cha Zambia. Ajali hiyo ya ndege ilisikitisha watu wengi zaidi barani Afrika na dunia na ulimwengu wa soka. Kikosi cha Zambia kilikuwa kinaelekea katika michezo ya kufuzu kombe la dunia, na hapo ndipo ambapo wakutana na ajali hiyo ya ndege na kuifanya kikosi cha Nigeria kucheza na timu ya Zambia ambayo ilikuwa haina wachezaji wengi ambao ni tegemezi, na hivyo kufuzu fainali za kombe la dunia kwa mara ya kwanza na kukata tiketi hiyo. Mchezaji kiongozi na mshambuliaji kwa upande wa kikosi cha Nigeria alifahamika kwa jina la Rashid Yekini, ambaye alikuwa kinara wa mabao katika kikosi hicho cha Nigeria katika mwaka 1992, lakini pia aliendelea kuongoza mabao matano katika mwaka huo. Rashid Yekini akiwa katika kiwango bora sana wakati huo. Afrika ya Kusini walirejea katika michuano hii na mwaka 1996 wakapewa nafasi ya kushiriki michuano hii ikiwa ni michuano ya 20 sasa, na hiyo wakipewa nafasi hiyo ya kushiriki kwa mara ya kwanza baada ya matatizo ya kiubaguzi nchini mwao. Na ikumbuke kwamba mwaka 1994 walijaribu tena kurejea katika michuano hii lakini walishindwa kufuzu. Michuano ikazidi kushika kasi kutoka timu 12 hadi timu 16 ambazo pia ziligawanywa katika makundi manne. Hata hivyo, idadi halisi za timu zilizocheza katika michuano hiyo ya mwaka 1996 zilikuwa ni timu 15 pekee, kwa sababu Nigeria ilijiondoa kutokana na machafuko ya kisiasa nchini mwao. Na timu ya Bafana Bafana kutoka Afrika ya Kusini walifanikiwa kutoa taji hilo kwa mara ya kwanza kabisa kwa kuilaza Tunisia. Nahodha wa Afrika Kusini alifahamika kwa jina la Noel Tovey, ndiye aliyekuwa mchezaji mzungu wa kwanza kukishika kile kikombe cha mataifa ya Afrika. Lakini baada ya miaka miwili baadaye, kikosi cha Afrika ya Kusini kilishuka tena dimbani na kikikaribia kabisa kutinga fainali katika michuano hiyo ambayo ilifanyika nchini Burkina Faso, lakini hawakuweza kutetea taji lao tena na hatimaye kuondoshwa katika michuano hiyo. Baada ya mashindano haya ya miaka ya 90, sasa miaka ya 2000 moto kazidi kuwaka, ambako michuano hii iliweza kuchezwa Ghana na Nigeria. Zimbabwe wakiwa katika kiwango bora sana, lakini walikabwa koo kwa sare ya bao 2-2 mwaka 2000 baada ya muda wa ziada katika fainali ambayo Kameruni waliingia fainali na kuweza kuishinda Nigeria kwa mikwaju ya penati, na hatimaye mwaka 2002 mashindano hayo yaliendelea. The Indomitable Lions walipokea taji kwa mara ya pili mfululizo kama ilivyokuwa kwa Ghana, baada ya Misri kufanya hivyo pia mwaka 1957 na mwaka 1959. Kupitia mikwaju ya penati, Kameruni iliishinda Senegal ambayo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza wanacheza fainali, ambayo pia ilipata nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia kwa mwaka huo. Baada ya hapo 2008 pia shindano hili la AFCON lilifanyika katika taifa la Ghana, ambako mafarao hawa waliandika historia nyingine ya kutetea ubingwa wao na kuandika ubingwa wa sita wa michuano ya AFCON. Ni baada ya kuwachapa Kameruni bao 1-0.
Baada ya hekaheka za michuano hiyo mwaka 2008 akitoa ubingwa wa Misri, ndipo ambapo chama cha soka barani Ulaya kiliweza kuandika barua rasmi kwa kuomba viongozi wanaohusika na michuano ya AFCON kuweza kuruhusu timu hizi ambazo zinashiriki katika michuano ya AFCON kubadilishiwa ratiba, kwani wachezaji wao wengi ambao wanashiriki katika michuano hiyo wanacheza katika vilabu barani Ulaya na kushindwa kuzisaidia timu zao. Wakati huo, rais wa FIFA Sepp Blatter alitangaza kwamba yeye alitamani mashindano haya ya AFCON yafanyike aidha mwezi Juni au mwezi Julai, na hatimaye wakaanza kufuata ratiba hizo na michuano mingine kuendelea, lakini bado ni tofauti kwa msimu huu pia ni Januari 13, 2024. Katika historia ya kombe la mataifa kumekuwa na aina tatu za mataji haya, ambapo kombe la kwanza ambalo lilikuwa la fedha lilijulikana kama kombe la Abdulaziz Abdallah Salem, ambalo lilikuwa jina lake rais wa kwanza kutoka Misri Januari Abdulaziz Abdallah Salem. Baada ya ushindi wa tatu katika kombe la mataifa Afrika, Ghana iliweza kulimiliki kombe hilo mwaka 1978. Na kombe la pili lilikuwa mwaka 1980 mpaka mwaka 2000 na lilijulikana kwa jina la Nyara wa Umoja wa Afrika au Africa Unity Cup. Kombe hili lilitolewa na Baraza Kuu la Michezo Afrika CAF mwaka 1980 kabla ya mashindano, na lilikuwa ni kipande mviringo na pete ya Olimpiki ambayo ililalia ramani ya Afrika na ilikuwa na vishikilio vya triangle, yani pembe tatu. Kameruni iliweza kulimiliki kombe hili baada ya kuchukua ubingwa wa mwaka 2000, na mwaka 2001 toleo la tatu lilitolewa ambalo ni kombe la dhahabu lililoundwa nchini Italy, na Kameruni waliomiliki toleo la pili waliweza kuwa taifa la kwanza kushinda au kubeba kikombe hiko. Nikukumbushe pia matokeo ya fainali ya mwaka 2010 ambako kikosi cha Misri kiliibuka na ushindi wa bao 1-0 kwa kuitwanga Ghana, michuano hiyo ambayo ilichezwa katika ardhi ya Angola, ambapo nafasi ya tatu ilikamatwa na Nigeria. Ghana akapasuka katika mchezo wa fainali kwa bao 1-0 dhidi ya Misri. Misri akitoka kuchukua ubingwa huo mara tatu mfululizo, yaani 2006, 2008 na 2010. Baada ya hapo 2012 ndipo ambapo kikosi cha Zambia kiliibuka na ushindi dhidi ya Ivory Coast kwa kuweza kuitwanga kwa mikwaju penati bao 8-7. Inakumbukwa vizuri Cote d'Ivoire ikiwa na Didier Drogba, Solomon Kalou, Gervinho na wachezaji wengine wakali, lakini walishindwa kufua dafu mbele ya nyota kama Katongo. Na michuano hiyo ilichezeka katika taifa la Equatorial Guinea na Gabon. Na 2013 kikosi cha Nigeria kikatoa ubingwa huo kwa kuifunga Burkina Faso bao 1-0, michuano ambayo ilichezwa kule Afrika ya Kusini. Baada ya hapo Ivory Coast wakarejea tena kwenye ubingwa mwaka 2015 wakitoa ubingwa huo kwa kuifunga kikosi cha Ghana kwa mikwaju ya penati 9-8, na Cote d'Ivoire wakatoa ubingwa huo. Na kumbuka michuano hiyo ikichezwa katika taifa la Guinea ya Ikweta. Wakati huo Kongo akikamata nafasi ya tatu katika michezo hiyo. Na mwaka 2017 Kameruni akatoa ubingwa huo, ikiwa ni makala ya 31 ya michuano hiyo ya AFCON, na kikosi cha Kameruni kikiwa katika kiwango bora zaidi kikatoa ubingwa huo. Na ikumbuke kwamba ilikuwa ni Januari 14 nchini Gaboni, katika miji ya Libreville, Franceville, Oyem na Port Gentil. Ni miji ambayo ilishuhudia nyasi kukauka kwa miguu ya wanaume wakipambana kwa ajili ya kutoa ubingwa huo. Na katika mwaka wa 2019 kikosi cha Algeria kikitoa ubingwa, Riyad Mahrez akiwa nahodha wa kikosi hiko. Na hapo ndipo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa mara nyingine kinapata nafasi ya kushiriki michuano hiyo ambayo ilipigwa katika jiji la Cairo nchini Misri. Na hatimaye kikosi cha Algeria chini ya Riyad Mahrez wakatoa ubingwa huo kwa kuitwanga Senegal katika mchezo wa fainali. Na hatimaye mwaka 2021 Senegal wakatoa ubingwa, Sadio Mane akiibuka shujaa katika michezo hiyo. Na hapo ndipo ambapo kila mmoja aliona mtoto wa masikini, mtoto kutoka kijijini akiibuka kuwa shujaa wa taifa la Senegal na kuisaidia kikosi chake kutoa ubingwa huo. Mane ambaye alikuwa anatumikia klabu ya Liverpool wakati huo alikuwa katika kiwango bora zaidi akishindana na ndugu yake Mo Salah kutoka taifa la Misri. Mane katika kiwango bora zaidi alisaidia timu yake ya Senegal kutoa ubingwa huo na hatimaye kuwa bingwa mtetezi mpaka sasa. Je, 2023 bingwa atakuwa ni nani katika michuano ya AFCON? Ivory Coast ndo ardhi ambapo michuano hiyo itaenda kutimua vumbi. Je, kikosi cha timu ya taifa Tanzania unakiona wapi kuelekea AFCON?